Kwa jina naitwa Isarito Mwakalindile, ni mwigizaji na producer wa filamu hapa nchini Tanzania kutoka Jitu la Msituni Entertainment, ambao tumebahatika kuproduce series kama ya Bunji ambayo ilifanya vizuri sana pale Azam TV. Lakini pia tuna movie inaitwa My Son ambayo inapatikana kwenye application ya Azam TV Max. Jitu la Msituni bana, mimi nilipata simu kutoka kwa ndugu zangu wa Tunduma Power, nipigia simu, oya Jitu, sisi tuna movie letu hapa linaitwa Carpenter, tunataka tulizindue tarehe 3 mwezi wa 8, tulikuwa tunaomba uje familia uweze kuja kuangalia ndugu zako tumefanya nini, je tulichokifanya ni kizuri au kinatazamika au kinafanya nini? Nikasema haina noma 6, mimi nitatimba nitakuja kuangalia. Kwa hiyo nikawa nimemshtua director Makindu, akasema twenzetu tukawape support ndugu zetu, kwa sababu na wenyewe tupa support sana wakati tumeileta Bunji hapa Mbeya. Sababu mimi Bunji nilipopata fursa ya kuweza kuiproduce pale Azam TV, nilikuja kuifanya nyumbani. Lakini nachoshukuru Mungu, watu wa nyumbani waliupokea mzigo wa Bunji wakafanya kama ya kwao. Kwa hiyo nikasema sio mbaya na mimi nenda nikasupport nyumbani, kwa sababu nyumbani ndio kila kitu. Kwa hiyo nikaja, nimefika toka juzi, nikaangalia movie yao kwa pamoja, tukaangalia na director, tukaifurahia, tukasema wanangu movie inatazamika, kwa sababu siku zote sisi tunaamini kitu kizuri ndicho ambacho kinajiuza. Lakini kitu ambacho wamenifurahisha na kunikosha, wamepata nafasi imeingia sinema zetu, movie yao ya The Carpenter ndio kitu kizuri, kwa sababu ukija ukaangalia nanilia Azam TV inatusaidia vijana, hata producer wadogo wanaokuja kuweza kuwapa nafasi waweze kutengeneza kitu kizuri. Kwa mimi nampongeza sana Six na Tunduma Power kwa ujumla kuweza kutengeneza kitu ambacho hata wameweza kukipeleka sehemu kimetazamika, kimeonekana kwamba kinaweza kikaangalika, kwa sababu film industry ya Tanzania tunaonekana kama hatuwezi kutengeneza vitu vikali, lakini kama unaweza ukafanya kitu na platform kubwa kama Azam TV ikaweza kaiangalia na ikasema leta, tunaweza tukairusha, maana umeweza kufanya kitu kizuri. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho mimi naamini katika vijana wenzetu ili tuweze kupiga hatua ni kuwa na uthubutu wa kufanya. Hicho ndio kitu cha kwanza, yaani uthubutu wa kujaribu. Sasa hivi platform ni nyingi, kuna YouTube, kuna nini, Azam TV kama hivyo imefungua milango. Kwa wewe kitu ambacho cha pekee unachokiona unakifanya ni kufanya kitu kizuri, kitu ambacho mtu akiangalia atasikia sauti nzuri, story nzuri, tumeigiza vizuri, tumefuata maadili yote ambayo nchi yetu inatuambia katika utengenezaji wa filamu. Lakini hata mimi niliweza kuangalia The Carpenter nimeona hakuna mambo yote mabaya, ni movie nzuri ya action ambayo mtu yote akikaa kuitazama atafurahi, kwa sababu sisi tulipata fursa ya kuitazama mapema. Kwa hiyo tukajaribu kuongea na ndugu zetu kwamba punguza hiki, ongeza kile, toa hiki, ili hata ikienda kwenye macho ya watazamaji ikaonekane kazi nzuri, sio tunaonekana tulikuja kuangalia kitu alafu kionekane kibovu, naambia Sarito naye ulienda, Ramakini mlienda, mshindwa kuambia wenzenu watapunguzeni hiki. Mimi ninachoamini ndugu zangu, katika udogo waliweza kuufanya, wameweza kufanya kitu kikubwa. Hawakuwa na bajeti nzuri, mazingira ya kazi ambayo wanaifanya hayakuwa rafiki, lakini wenyewe kutokana na passion na mapenzi ya sanaa walionao walisema tutafanya hata kwa udogo, hata jamii ikiweza kuona iweze kuona kwamba tumefanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naamini hata Azam TV walichokiona, kama wakaweza wakasaidia ndugu zetu, wakaweka nguvu, ndugu zetu wakija kugonga milango pale Azam TV kwamba wana story yao au na jambo lao wanataka walilete, mimi naamini kwa udogo walioanza nao The Carpenter, Azam aweze kuwasikiliza. Kwa vijana wenzangu ambao wanajaribu kutengeneza vitu, ambao wanataka kutengeneza vitu, kitu cha kwanza kama unataka kusapotiwa ni kuonyesha kwanza, before hujashikwa mkono, anza wewe kujishika. Tengeneza kitu ambacho hata watu wakikitazama wanasema huyu mbona tukimshika mkono kuna sehemu anafika. Sio unatengeneza kitu au unataka watu wakusaidia wakati wewe mwenyewe hujajisaidia. Kwa mimi nawapongeza sana ndugu zangu wa Power, Tunduma Power kwa udogo wa movie walianza nayo The Carpenter, ndio mwanzo yani wameanza. Lakini wameweza kufanya kitu ambacho kinatazamika, waendelee. Kuna matatu tumeweza kumshauri Director Peter Acha ameweza kudirect The Carpenter, vitu gani vya kuongezea ili kuweza kupushiana. Tumejaribu kuwahimiza kwamba umoja ndio kila kitu. Kama Tunduma Power inataka kuinuka katika upande wa filamu, basi wawe na umoja, washikamane, waelekezane, wasiweke matabaka. Mbeya pale nyumbani kuna ndugu zao kibao akina Chungwa, kaka zao akina Ali, washirikiane nao ili tuweze huku nyanda za juu kusini tuweze kutanuka. Lakini tukisema Tunduma wawe kivyao na Mbeya wawe kivyao, hatuwezi kukua. Mimi naamini filamu ni umoja. Na hata ukitengeneza kazi kama ilivyofanya ndugu zetu wametuita, tumeweza kuiangalia. Kwa hiyo kazi tuzisikumbatie ndani, tuzitoe kwa watu waangalie, watupe maoni. Hivi hata tunaweza kupeleka kwa wanunuzi, mfano kama Azam TV, tusiende kuchekwa au tunavyozileta mbele ya macho ya watu, watu wasitucheke. Kwa umoja ndio kitu kizuri. Mimi nisiongee mengi sana, nimefurahi sana kuwa sehemu ya uzinduzi wa The Carpenter. Nimewapongeza wanangu, twende tukaiangalia. Mimi naamini watu wote ambao wataenda kuiangalia pale Azam TV wataenjoy.